Asante sana Bwana RC, to our CS, the Cabinet Secretary, Bwana Kipchumba Murkomen, our able Governor Kakamega County, FCPA Mheshimiwa Fernandes Barasa, who also happens to be my uncle, lakini hanijui vizuri, lakini mimi nakujua vizuri. All people who have been represented here, all comrades na wale wote administrators, ningependa kuwasalimu hamjambo. Hamjambo tena. I'm Wabuti Jefferson and I'm the president Shamberere National Polytechnic. Bwana CS, I'm very glad to be here today to give a speech before you. And today unajua mimi I'm a comrade ambaye huwa nikienda mahali nikipata an opportunity I'll always first deal with the issues that are affecting comrades. The first thing, Mheshimiwa, you will concur with me that Malava is the biggest constituency in the entire Kakamega County. Is the biggest constituency. Na hao polisi ambao wako huko ni wachache. Kwa hivyo sisi tungependa kukuomba kwa heshima kubwa, tafadhali Mheshimiwa Gavana na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, mtusaidie hapo kwa shule, hata kama tutapata polisi mmoja mmoja to help us with the matters of security. We've been really crying with the issue of street lights from West Kenya to kambi ya Mwanza. Ukiangalia vitu mingi ambazo zinafanyika usiku. Kwa hivyo Mheshimiwa Murkomen, watu wa West Kenya tumewabembeleza sana. Tumekuwa na mkutano mpaka na RC and they promised us that they are going to set up a street lights, but up to now they have not. Kwa hivyo mbele yako Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, ningependa kukuomba kwa heshima kubwa, kama hawatatuwekea itabidi wametafuta njia yao ya kupitia basi mbinguni. Nikimalizia Mheshimiwa Murkomen, mtusaidie, si ndio? That's why we are here today to deal with the matters. Juzi Mheshimiwa Murkomen, kule kambi ya Mwanza, hiyo soko haina leadership. There is no leadership into that hiyo soko. Unaweza pata mwanafunzi mmoja ako hapo na shida, but utaenda kuuliza nani? Like recently one of our student was killed. Unajua lengo la mzazi akikupeleka shule, yeye anakuanga na matumaini ya kwamba mtoto wangu atatoka hapo na siku moja atakuwa mtu mkubwa katika nchi yetu ya Kenya. Na leo Kipchumba Murkomen, leo kama wewe maybe ungekufa kama uko college, today the country will have lost a very special person. Si ndio? Ama ninaongea uongo? The country will have lost a very special person in the country. You can see all the implementations that you've done here. Kwa hivyo tulinde hawa wanafunzi wetu wakiwa shule, na ni kitu ya maana sana. Kitu ya mwisho kabisa Mheshimiwa Kipchumba, hawa assistant chiefs na chiefs, the time wanapewa hiyo nafasi inakuwa as in, unaweza pata the post was vacant from tuseme January, but inafika up to December bado hawajaweka mtu. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba, kwa sababu mimi huwa na work sana na hawa assistant chiefs, by the way, hawa ndo baridi huwa inanipiga na wao tukienda kuangalia matters ya security. Na kwa hivyo sasa, after tabling everybody's interest, now it is my time to table my own interest, Mheshimiwa. Ama namna gani? I just have 1 minute. Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, I'm aspirant MCA kule East Wanga. Na mimi naamini Mwenyezi Mungu ya kwamba mnanisikia kweli? Na mimi nataka niwaambie, Mheshimiwa ako hapa. Mimi wanampigia simu zangu, he has never picked a single call. That's the reality. That's the reality. But it is good when we as the student leaders, when we are here, shika tu simu yetu tukwambie the matter of security ni hivi na hivi. Sisi hatutaki kuwaomba pesa. We just want to talk to you and tell you that our students are having the better security. Kwa hivyo na asante sana Mheshimiwa, pia mimi ninatumai at the end of the process pia mimi nitapigwa kwa kapicha kamoja leo kakuweka status na Mheshimiwa Kipchumba. Ama ni vibaya kweli? Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Thank you.